For the game today bwana, ni siku ya Ijumaa. Siku kama leo kwa Waislamu wote huwaga ni kama siku fulani hivi yenye utulivu, kama ni sikukuu fulani hivi. Sasa leo bwana Lukamba, huyu ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, tunaweza tukasema kwamba amechomoa nyaya za betri. Sasa Lukamba bwana, kuna video clip ambazo aliweza kujirekodi na kuingiza, amefanya kama kuingiza sauti hivi. Hizi video clip zinamuonesha Lukamba alikuwa kwenye gari yake na ilikuwa mida ya usiku. Sasa Lukamba alikuwa anatoa siri ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Tunafahamu kwamba kuna tetesi kibao zilikuwa zinazungumzika kama zinaongeleka kwamba Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote sasa hivi penzi lao linaweza likawa limefika the end, yani limekuwa TBT na vitu kama hizo. Sasa unaambia kwamba haya maneno yalikuwa yanasikika sana huko kitaani pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanazungumza, na hata sasa hivi ukiingia katika peji ya Mama Dangote ukitafuta picha za Uncle Shamte hauwezi ukazikuta, na ukiingia katika peji ya Uncle Shamte ukitafuta picha za Mama Dangote hauwezi kuzikuta. Lakini tutambue kwamba watu hawa waliweza kufunga ndoa na ndoa yao ilikuwa ni halali kabisa. Sasa hatufahamu kwamba Uncle Shamte atakuwa ametoa taraka ama bado hajatoa taraka, na kama ametoa taraka ni ametoa taraka moja ama ametoa taraka tatu. Hilo bado wao wenyewe hawajathibitisha wala hawajazungumza. Sasa kwenye pitapita zangu today niliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Sasa nikaingia kwenye Insta story ili nifahamu kwamba mama wa msanii mkubwa ameweza kuposti kitu gani siku ya leo. Sasa ndo nikakutana na video clip ambazo ni ukiingia kwenye page ya Lukamba pia unaweza ukazikuta, lakini pia Mama Dangote ameamua kuziposti katika page yake ya Instagram uko Insta story. Sasa inasikika sauti ya Lukamba alipokuwa anatoa siri juu ya penzi la Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Hem, tuzitazame hizo video ambazo Mama Dangote aliweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram uko Insta story. Hizi hapa.
Star wa muziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava, Mama Dangote achwa solemba. Ni pale baada ya futa picha zake Instagram na penzi halipo tena. Habari kwa ufupi. Kuingia misukosuko na penzi lake pamoja yeye na Uncle Shamte, anko mmoja Tanzania nzima. Habari kamili. Yasemekana kila mtu ame. Habari za burudani. Yale mapenzi yaliyotamba sana nchini Tanzania sasa yafika kikomo. Mama huyo.
Sasa hizo ndo video ambazo Mama Dangote aliweza kushare na sisi today siku ya Ijumaa kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Na kama ulivyosikia, hiyo ni sauti ya Lukamba. Huyu ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Lukamba atakuwa amechomoa nyaya ya betri baada ya kuzungumza vitu kama hizo. Sasa mama mwenyewe ameamua kuziposti. Sasa nikajiuliza kwa nini mama ameamua kuposti? Inaweza ikawa ni kweli hichi ambacho Lukamba alichokuwa anakizungumza kikawa ni kitu true kabisa, kwa sababu mpaka mama mwenyewe ameamua kuposti sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo na kama ulivyomsikia Lukamba anasema kwamba watu wameweza kufuta picha na vitu kama hizo, lakini pia Mama Dangote akaa akiposti hizo video clip anaambatanisha na ujumbe nyingine, anasema kwamba wewe mtoto huna akili nini na nini, yaani kama anafanya utani, lakini kwamba ndo ukweli ambao uko, kwa sababu Lukamba ni mwanafamilia wa WCB. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana vya familia kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka kwa Mama Dangote atakuwa anavifahamu, kwa sababu Diamond labda anaweza akawa anazungumza akawa anapiga story, au mama pia na yeye akawa anazungumza na vitu kama hizo. Kwa hiyo yeye ni rahisi sana kufahamu hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana Lukamba ameonekana kwamba akizungumza kwa kujiamini na confidence zote amekuwa nazo hapokuwa anajirekodi hizo video clip. Sasa Mama Dangote bwana, yeye ndo ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Lukamba yeye alifanya tu kuingiza sauti kama amefanya voice over na vitu kama hizo. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea sasa hivi jamani, kwenye peji ya ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote huko Insta story. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yanasemekana kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote yanaweza yakawa ni true story kabisa, na Tusishangae tukikutana na Uncle huko mitaani akiwa tena hana ile V8 ambayo alikuwa anaendesha mwanzo, kwa sababu ile ni ya mama bwana, na Diamond alitoa kwa ajili ya mama, hakutoa kwa ajili ya Uncle Shamte. Kwa hiyo kama wameamua kuachana, itabidi mama abaki na mali zake na Uncle Shamte abaki pia na mali zake. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbinga ambazo zinazoendelea sasa hivi na kuhusiana na video ambazo Mama Dangote ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram? Drop your comments kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Vida Mswazi on the MRC. Ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini inakuwa vyedi zaidi. Bwana, haikatai, haikatoksi wewe na ikatkona the day.